Uchumi ndio hiyo pia si nzuri sana, lakini kwa hayo yote tunashukuru Mungu, maana Mungu ametuweka tuko hai leo, tunapumua na hatuna sababu ya kumshukuru Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. There is no reason for us, we have to thank God. Praise God. And that's why in the message of today, I just want to speak very briefly on 6 pillars of thanksgiving. Thanksgiving is one of the 6 dimensions of giving. Bwana Yesu asifiwe sana. But thanksgiving, because we have come to thank God, you have to know that our reason and purpose is because we want to thank God for the fact that God has brought us January up to November. We have a reason to thank God. Praise God. And as born again people, we don't say thank you just by mouth. Bwana Yesu asifiwe. When we say thank you, truly by word of mouth, but also it has to be accompanied by our giving. Na ndio nikasema kwamba kwa ibada ya leo, I pray and God that may God help you to know the importance of saying thank you to God. Praise God. And let me go to the text immediately. In the book of Luke chapter 17, Luke chapter 17, verse 11 to 19. Luke 17, verse 11 to 19. Now on his way to Jerusalem, Jesus traveled along the border between Samaria and Galilee. Line 12. As he was going into the village, 10 men had leprosy met him. They stood at a distance. And then 13, and called out in a loud voice, Jesus, Master, have pity on us. 14, when she saw them, she said, Go and show yourself to the priest. And as they went, they were cleansed. And then line 15, one of them, when she saw she was healed, come back and praising God in a loud voice. 16, she threw himself to Jesus' feet and thanked him. And she was a Samaritan. And then 17, Jesus asked, Were not all 10 cleansed? Where are the other 9? Bwana Yesu asifiwe sana. And then 18, has no one returned to give praise to God except this foreigner? And then she said to him, Rise and go. Your faith has made you well. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha tusomee kwa lugha ya Kiswahili ndio tukaweze kuelewa wote kwa jina la Yesu. Kiswahili translation, Swahili Bible. Somebody with a Swahili Bible. Chukua mic.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tutasikia kwa lugha ya Kiswahili. Ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma. Wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, "Ee Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu." Alipowaona aliwaambia, "Enendeni mkajionyeshe kwa makuhani." Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru Mungu, naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, Hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tupigie Bwana makofi kwa jina la Yesu. The history of the Bible, the Bible says that Jesus had 10 young men. All of them were sick. Bwana Yesu asifiwe sana. But I thank God because the word of God is so powerful in a such a way that just through a spoken word, the Bible says they were healed completely. And the Bible says, after their healing, one man decided that I will not proceed on a journey, but I will go back to where Jesus was and say thank you. Praise God. We are here today. All of us, we are here today saying thank you to what God has done to us through the entire 11 months. It was not an easy journey. It was not so simple. But we are here today. And the reason why we are here is because we want to say thank you to what God has done to us through the 11 months. Praise God. That is why we are here. And the Bible says, after one man saw that I'm completely healed, he decided, I have to go back to where Jesus was. And very interestingly, Jesus answered, where are the other 9? Because all of you were 10 in number. But where are the rest? Bwana Yesu asifiwe sana. It is very, very important, and it's our duty as Christians always to say thank you to what God has done to us. So the message I want to speak today is the six principles, the six pillars of thanksgiving. It's not easy. It is not simple. But sometimes as a born-again person, I have to train myself how I can say thank you to what God has done to my life. That's why last year, 2020, we have a lot of difficulties. COVID was there. Our economy is not going well. So many people have been laid off in jobs. But we want to thank God because today we are here as Lamu Church saying thank you to what God has done to us. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise God. And the Bible says, the other 9 men decided to disappear. It is true they have been healed, but they cannot remember to say thank you. And they continue with the journey. But here is a man who is a Samaritan. After receiving the healing, akaona kwamba safari hii siwezi kuendelea mpaka nikaweze kurudi pale nikaweze kumshukuru Mungu aliyeniweza kuniponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Biblia ikasema kwamba na aliporudi Yesu akawa anauliza, wako wapi wale wengine 9? Maana wote mlikuwa 10. Lakini wale wengine 9, kila mtu ameamua kuendelea na safari, ingawaje washaponyeshwa tayari, lakini hawakuona maana ya kurudi pale na kumwambia Yesu asante. Lakini maandiko yakasema kwamba lakini mwanaume huyu Msamaria, Biblia ikasema kwamba naye aliamua kwamba ni lazima nikarudi pale ili nikaweze kumwambia Mungu ama Yesu Kristo asante, maana uliniponya. And I do believe our main reason today here, we want to say thank you for what God has done In our life, for what God has done in our workplace, for what God has done in our families and our children. And that's why we are here today. And whenever we say thank you, we don't just say thank you by word of mouth. That's why I say thanksgiving is one of the dimensions of giving. And I've said in this altar so many times, you can never separate salvation and giving. If you want to be a born-again person, and then you have also to be a giver. Because salvation and giving has to go hand in hand. You can never separate them. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Hebu salimia jirani yako, mwambie kwamba nimekuja kusema asante kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu kwa mgizo vizuri, mwambie mimi nimekuja kusema asante. Hebu piga Bwana makofi kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pillar number 1. Thanksgiving is a spiritual sacrifice. Thanksgiving is so spiritual. It's so connected. It's not something that we can do just in our bodies. So the first pillar of thanksgiving is a spiritual sacrifice. We sacrifice spiritually to say thank you to God. So whenever I am giving, that giving is coming out right deep in my soul. It's something connected spiritually. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise God. But the moment you give, you say thanks for God to see you. It can no longer be a spiritual thing. So the first pillar of thanksgiving is a spiritual thing. Ni mambo ya roho, ni mambo ya kiroho. Na hata ile sadaka utasema naye asante, imetoka ndani ya moyo, imetoka ndani, sio mambo ya mwili tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise God. So point number 1 here, the very time I decided to give, I do it spiritually. Nalifanya kwa roho. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Hebu salimia jirani, mwambie Bwana Yesu asifiwe. Pigia Bwana kwa makofi kwa jina la Yesu Kristo. Praise God. In the book of Psalms, Psalms 116 verse 17. I have so many scriptures here. In the book of Psalm 116, 17, the Bible says, when David received the victory, Bwana Yesu asifiwe sana. When David received the victory, David decided that God has given me a chance, God has given me victory, and I've seen the goodness of the Lord. The Bible says, when this man David saw the victory, hakuenda tu hivyo, lakini alirudi pale na kushukuru Mungu kwa sababu aliweza kuona ushindi ambalo Bwana amempatia katika maisha yake. So number one here, whenever we are giving a thanksgiving offering, it is something that is spiritually connected. Because I can reflect the very far that God has taken me. There's so many challenges and trials that God has enabled me to gain victory. So when I am giving, I give it out spiritually. That particular seed is connected to me spiritually. And it comes right deep in my heart. It is so spiritual that sometimes when I am giving, I have to shed my tears. I have to cry inward because it's coming right in my soul. So the first pillar here is thanksgiving is a spiritual sacrifice. Bwana Yesu asifiwe sana. Nobody will ever force you to thank God. Nobody will ever force you to say thank you to God. But you will automatically look upon your life. From January to November, 11 good months. And you have seen Slept hungry. You have never been sick. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata watoto wako hawajawahi hata fukuzwa shule, hawajawahi kosa hata karo, haujawahi kosa kitu ya kufaa. Kama ni kazi, wengi waliweza kuachishwa kazi, lakini wewe pale uko pale kazini. Wengine wameachia kibarua, lakini wewe pale uko pale. Mungu amekupatia neema, haujafutwa kazi. And that's why today we are here. We want to thank God. And by so doing, we are going to do it because it is a spiritual sacrifice. That's why in the Bible, great men and women of God, they succeeded because they have known the secret of giving out spiritually. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa Daudi akasema kwamba baada ya kuona ile kitendo ambalo Mungu amemfanyia, you can just read in the book of Psalm 116 verse 17. Just one verse. Psalms 116 verse 17. Usikie vile Daudi mwenyewe alisema kwa Kiswahili tafadhali. Let's try to rush a bit because of time.
Nitasoma kwa Kiswahili. Inasema hivi, kifungu cha 17: nitakutolea dhabihu ya kushukuru na kulitangaza jina la Bwana.
The Bible says, I will sacrifice a thanks offering to you and call the name of the Lord. This was David. I will sacrifice a thanks offering to you, God. Bwana Yesu asifiwe. And that's why we are here today. We are going to sacrifice our thanks offering to God. And it's because we have seen with our naked eyes what God has done in our life. Bwana Yesu asifiwe sana. And then number two, or pillar number two, thanksgiving offering is our duty as born again men and women. Is our duty. It's always our duty. It's always our work to thank God in every situation. Kwa hivyo nguzo la pili ya kwamba ni jukumu letu kama Wakristo wanaomcha Mungu kumtolea Bwana dhabihu ya shukurani kila wakati. So it is our duty as born again people that we have to thank God. Don't let God give you victory and you just walk like the nine men. But the very time God give you victory, it is your duty to say thank you to what God has done to you. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nguzo la pili hapa ya kwamba ni jukumu lako. You have that duty as a born again person to say thank you to God. Lakini usiwe kama wale wanaume wa tisa ambao Mungu amewashindania akawapatia uponyaji, na baada ya kupokea uponyaji wakaamua kwenda zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise God. Hebu tusalimiane kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tupigie Bwana makofi. Acha tuseme hivi, nikiwa kwenye kanisa hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni watu wangapi walikufa kwa sababu ya corona? Eh? Wengi sana. Na hapa Lamu Church? Eh? Moja. Hapa Lamu. Hapa Lamu Church.
Hakufa na corona yule.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tupigie Bwana makofi. Okay, let me say this. Let me say this. Do you think you are so special than the rest who have died? Yeah? Bwana Yesu asifiwe sana. It's just by the grace of God you are alive today. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni Mungu tu amekuhurumia, hata pia unge. Lakini leo uko. Praise God. And because sisi wenyewe tumeshuhudia na tuko hai, Kwamba wacha tuje tushukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise God. The Bible says the nine men were suffering with leprosy. Leprosy by then was a very, very dangerous disease. But after receiving the healing, the Bible says they continue with the journey. They have no courtesy of coming back and say thank you to God. But this young man, a Samaritan, the Bible says baada ya kuona ameponywa vizuri, akasema kwamba ni lazima nirudi nimwambie Bwana asante, maana ameniponya. Na ndiposa alipokuja kwa Yesu, Biblia ikasema kwamba na Yesu akauliza, wale wengine tisa wako wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. It is very important. Make it your duty to say thank you to God in whatever circumstances God gave you victory. Don't just walk away when you have seen personally that God has given you victory over this. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise God. This year alone, ni watu wangapi ambao wameachishwa vibarua, wameachishwa kazi? Lakini wewe Bwana amekusaidia, haujavutwa kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Do you think you are so special? Eh? Bwana Yesu asifiwe sana. It is only by the grace of God that you are also working. And because God has given you the victory, you have to say thank you. So pillar number 2 here is our duty to say thanksgiving or to give an offering because of thanksgiving is our duty. Never neglect the duty that God has called you to do. Bwana Yesu asifiwe sana. Never neglect. Lakini kila wakati unakumbuka kumwambia Bwana asante kwa yale ambayo Mungu amekutendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise God. Hebu tupigie Bwana makofi kwa jina la Yesu. And let me say this. When you say thank you to God, that offering alone will now open other closed door in your life. Just because you have said thank you to the Almighty God. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise God. And I do believe ya kwamba our cry here is for God to bless each one of us. Our cry here is God to open our doors. Our cry here is God to have mercy upon our life. So whenever we say thank you, truly is a spiritual sacrifice, but also is my duty as a born-again person to say thank you. Bwana Yesu asifiwe sana. And I thank God because of one thing. When I am giving an offering because of thanksgiving, I am doing it on a personal level. I am doing it on a personal level. It's me and God. Praise God. And that's why it is so spiritual, because it has to come right deep in my soul, because I have to thank God personally as a born-again person. Therefore, pillar number 2 of thanksgiving is our duty. Don't cheat yourself as a born-again person. The very many victory God gave you demand a thanksgiving offering. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise God. Na Mungu sio maskini. Mungu sio maskini. Na mwenye pesa, Biblia inasema kwamba pesa na dhahabu ni zake, na chochote uko nacho ni yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise God. So the Bible says in 2 Thessalonians, tusome kwa Kiswahili, 2 Thessalonians 2:13. The Bible says, but we ought always to thank God for you, brothers and sisters, loved by the Lord, because God chose you as a first fruit to be saved through the sanctifying of the work of the Spirit and through the belief of truth. Hebu tusome kwa lugha ya Kiswahili Wathesalonike
Wathesalonike wa pili kifungu cha 13 nitasoma kwa lugha ya Kiswahili.
2:13.
Inasema, lakini imetupasa sisi kumshukuru Mungu siku zote
Imetupasa sisi tumshukuru Mungu siku zote.
kwa ajili yenu ndugu mliopendwa na Bwana, kwa kuwa Mungu amewachagua tangu mwanzo mpate wokovu katika kutakaswa na Roho na kuiamini kweli.
Bwana Yesu asifiwe sana. The Bible says, but we ought always to thank God. So it is our duty to thank God always. And then number three, because of time. Number three, thanksgiving is unceasing. Yani ni kitu ambalo haina mwisho, haikomi. Bwana Yesu asifiwe sana. So number three, it is unceasing thing. It has no end. As long as you are still alive, as long as you are still born again, as long as you are still confessing the name of the Lord. Sadaka la shukurani ni kitu ambalo haikomi katika maisha yetu ya Wakristo. Ya kwamba kila wakati, hata ukiamka asubuhi usikia kwamba leo niko sawa, hata siumi mahali popote, ni jukumu lako kumshukuru Mungu kila wakati. Kwa hivyo sadaka hili ni kitu ambalo haina mwisho. It does not end anywhere. I will do it until the day I will leave the earth. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Therefore, number three here, thanksgiving offering. It is something that has no end. It does not end today. It will always continue. But as a born again person, you have to train yourself. You have to know that I will give thanks to God always. Na haitawahi koma katika maisha yangu. In other words, sitawahi choka, sitawahi simamisha kutoa sadaka zangu za shukurani kwa sababu ya Mungu. Praise God. Don't be a very seasonal Christian. People who serve January up to April, but October, September, they first left. But we have to give always. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Kwa hivyo hata tukienda kutoa hii ya leo, si eti kwamba ni mwisho. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako si mwisho. Nitatoa tena. Maana ni jukumu langu. Piga Bwana makofi kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise God. And then number 4, because of time. Because of time. Pillar number 4, we give our thanksgiving through the name of our Lord Jesus Christ. In other words, I give it out through the name of our Lord Jesus Christ. Ya kwamba nalitoa kupitia kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata tunapoenda kumtolea Mungu mchana wa leo, tunafanya hayo yote kupitia kwa jina la Yesu Kristo. Hatufanyi kupitia kwa chama ama kwa mchungaji ama kwa mwinjilisti, hapana. Lakini tunafanya kwa sababu kwa jina la Yesu Kristo. Na tunaamini ya kwamba sisi tulikuwa wenye dhambi, na labda mpaka sasa sisi ni wenye dhambi, na tumeokolewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Si tumeokolewa? Eh? Si tumeokolewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu uliza jirani, umeokolewa ama namna gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Praise God. Hebu geukia vizuri kwamba wokovu yako iko namna gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tupigie Bwana makofi kwa jina la Yesu. Chunga usimalize mwaka ukiwa katika dhambi. Praise God. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio tukasema kwamba kwa hii ibada ya leo, baada ya mahubiri, tutaelekea kwenye meza la Bwana. This thing to me, Means a lot. It means a lot to those who are born again, who know or who knew the scriptures well. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio nikasema kwamba baada ya hii neno tuelekee katika meza la Bwana. Sisi tulikuwa wenye dhambi, lakini kwa sababu ya huruma na mapenzi ya Mwenyezi Mungu tukaokolewa. Hatukuwa wazuri, lakini kwa sababu ya huruma zake Mungu nasi tukapata wokovu. Hatungestahili hata kuokolewa, lakini kwa sababu Mungu mwenyewe akiwa juu mbinguni alitupenda hivyo na akatuma mwanawe pekee, nasi tukaokolewa. Hatujalipa chochote, lakini kwa sababu ya mapenzi yake tukapokea wokovu. Kwa hivyo nguzo la nne hapa kwamba sadaka ya shukurani tunafanya kupitia kwa jina la Yesu Kristo. And the very moment you know that I am giving it through the name of the Lord, I will give it out spiritually. I will give it out because it's my duty. I will never stop doing it. And I will always give through the name of the Lord Jesus Christ. Haijalishi utasema nini. Haijalishi utanisema nini. But as long as I know that what I am doing, I am doing through the name of the Lord. He will never hinder me. And no devil, no powers of darkness will ever hinder me giving to God. Bwana Yesu asifiwe sana. So pillar number 5 on thanksgiving, we always do it through the name of the Lord. Not through the name of the pastor, but through the name of the Lord. Ndio tukasema kwamba utakuja na hiyo bahasha yako kwa madhabahu hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise God. And then we will pray. Hii si fungu la kumi, hii ni sadaka la shukurani. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise God. Na sio hii sadaka umetoa, hapana. Just this is a thanksgiving offering. Hii ni sadaka la shukurani. Ndiposa tukasema tunatoa kupitia kwa jina la Yesu, kwa sababu sisi tumeamini ya kwamba tumeokolewa, tumesaidiwa na jina la Yesu Kristo. Praise God. And then number 5, because of time. A thanksgiving offering is always God's will. It's always God's purpose, God's will. Ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Sio mapenzi ya mwanadamu, sio mapenzi ya shetani, lakini ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kwa wote ambao wamekumbuka wakasema kwamba ni vizuri kuwa na ibada kama hii, mliwaza ama mlifikiria kitu la maana sana.